Larry Asego and Mwalimu King'ang'i. It's an awesome, well, not too awesome. It's kind of cold here in Nairobi. It's a fantastic feel-good Friday, the 28th of the month. Just 2 more days, 3 more days, come Monday payday. Yes, wengine wameshalipwa saa hizi wanataka advance next month. But I'm here with Mwalimu King'ang'i, and it's time for us to have our conversation this morning. So yesterday, we spoke to this lady when we were having a topic, and it was Irene, I think.
Yeah.
She said something that King'ang'i kept picking up on, and I think it's going to be the basis of our discussion today. This is what she had to say.
Sisi kama wives, there are some things we stop doing for our husband when you get married.
Mm-hmm.
Ndio hizo wanatafuta huko nje, sio mapenzi. And because they have money, they can offer to their mpango wa kando to be entertained.
So you are married, right?
Yes.
So hata una accept kuna vitu mliacha.
Kuna vitu tuliacha, hiyo wacha tu tuseme ukweli. Si zile tulifanya tukiwa when we were dating, unajua tukiwa tuna date tulikuwa na kufurahisha.
Ngoja.
Eh?
Kuna vitu mliacha.
Kuna vitu tuliacha na ndio hizo mnatafuta huko nje.
Wacha nipige kayamba. Kayamba ya kusema ukweli.
Ni wacha tu niseme ukweli King'ang'i. Kuna vitu tuliwacha kufanya.
Na mtawezi rudia. Na mtawezi rudia ama ziliachwa.
Eh? Ah, hizo hatuwezi rudia. Sasa watoto wako tutaanza kufanya aje? Turudie hizo mambo aje? Eh? Hatuwezi rudia hiyo mambo, lakini sasa hiyo ndo unatafuta huko nje. Hata huyo mwanamke ukichukua umeweka kwa nyumba, atawacha, utaenda kutafuta namba 3. Ni ukweli, ukweli usemwe. Ataacha kufanya hizo maneno, wewe uende utafute namba 3.
Kwa sababu ya vitu ambazo ziliachwa.
Sababu ya vitu ambazo ziliachwa ndio hizo wanatafuta huko nje, na wakimaliza kufanya hizo vitu wanarudi kwa nyumbani.
Okay. Kuna vitu ziliachwa. That is the question I want to find out. Not only what are these things muliwacha, but how true is it that zile vitu muliwacha is what is affecting your relationship now?
That lady was very honest.
I just want to find out, do you agree with what she says, that the reason why most relationships are suffering now is because kuna vitu tuliwacha kufanyia our husbands?
Those are married women unauliza.
Yes. What is it that you were doing before that you're not doing now? And do you agree that that is what is affecting your relationship currently? Vitu tuliwacha. Back at the point of King'ang'i alimpigia Kayamba 3 times. That means there's a very strong point.
Yes.
It doesn't, ayapigangi watu Kayamba 3 times.
That ati alisema aje?
She said,
Sisi kama wives, there are some things we stop doing for our husband when you get married.
mm-hmm.
Ndio hizo wanatafuta huko nje, sio mapenzi. And because they have money, they can offer to their mpango wa kando to be entertained.
So you are married, right?
Yes.
So hata una accept kuna vitu mliacha.
Kuna vitu tuliacha, hiyo wacha tu tuseme ukweli. Si zile tulifanya tukiwa when we were dating, unajua tukiwa tuna date tulikuwa na kufurahisha.
Ngoja.
Eh?
Kuna vitu mliacha.
Kuna vitu tuliacha na ndio hizo mnatafuta huko nje.
Wacha nipige kayamba.
Kuna vitu muliwacha. We want to find out what are these things muliwacha, and do you agree with this lady that the reason why relationships are the way they are now is because kuna vitu muliwacha doing for or to your husbands? How true is that? Share your thoughts with us on 0711 046105. You can text me on 22494. You can tweet us with the hashtag Mornings with Larry. King'ang'i, are there things Mongeli?
Wacha nimevuta stool mimi nimeketi nasubiri kuelezwa.
We spoke to a certain lady yesterday and she said that, you know, let's face it, things have changed.
Sisi kama wives, there are some things we stop doing for our husband when you get married.
Mm-hmm.
Ndio hizo wanatafuta huko nje, sio mapenzi. And because they have money, they can offer to their mpango wa kando to be entertained.
So you are married, right?
Yes.
So hata una accept kuna vitu mliacha.
Kuna vitu tuliacha, hiyo wacha tu tuseme ukweli. Si zile tulifanya tukiwa when we were dating, unajua tukiwa tuna date tulikuwa na kufurahisha.
Ngoja.
Eh?
Kuna vitu mliacha.
Kuna vitu tuliacha na ndio hizo mnatafuta huko nje.
Wacha nipige kayamba.
She says, kuna vitu muliwacha, things that you don't do anymore. What are these things that you don't do anymore? Are they actually the ones affecting your relationships right now? Hello, Classic. Hello, Classic.
Hello, my name is Faith.
Faith.
Yes, I want to contribute.
Yes, Faith.
Yeah, okay, pengine kuna vitu watu waliacha, lakini kuna mambo ambayo hawafanyi.
Uh-huh. Hawafanyi.
Kama hayo mambo watu wanasema mapenzi, kuna mambo ya mapenzi ambayo wanawake hawafanyi, lakini ile inazidi sana ni kwamba mwanamke akizaa, usafi hakuna, mwanamume akiingia nyumba ya nuka mikojo, manapi nini, hakuoshwi. Kama ananyonyesha maziwa ile lazima angalau avae bra, she has to try to look attractive.
Uh-huh.
So most of those things pull away the man. Yeah, I met a man who was complaining nyumba ni chafu, sijui napi zinawekwa kwa beseni chini ya kitanda, zinamaliza about 3 days, nyumba ina bedroom inanuka.
Ah.
So I think women should try and do something about it.
So that their men don't go away.
So wakubaliana kwamba mambo mengi sana kina dada, kuna mambo ambayo mliacha.
Na kuna wengine ambao tunafaa tufanye, hatufanyi.
Aha.
Kwa hivyo machukua lawama.
Tukubali.
Basi. Ya Rabbi salama.
Haya.
Asante sana.
Haya.
Today we are agreeing.
Amesema kuna vitu waliwacha.
Yeah, so ladies are accepting a lot is not being done.
Eh.
Ah, why am I laughing this morning? Fatima. Amazing.
Those things that you stopped doing. Why did you stop doing things? And are they affecting your relationship? It can be anything actually. Doesn't have to be, mambo ya, yeah. Hello, Classic.
Hello, good morning.
Morning, my dear.
I'd like to contribute to today's topic.
Yes, please.
One thing I don't understand why you're blaming only the women, the married women, because women who are married usually respond mostly to appreciation. So the man has stopped appreciating the woman. He does.
Yes.
If he used to bring flowers, he doesn't do that anymore. If you cook something, he doesn't say it's nice. The appreciation is no longer there. You una imagine unaenda salon, unashinda for the whole day, unafanya manicure, pedicure. The man comes home, he doesn't even notice. You see, you women mostly respond to appreciation.
So the reason why you stop doing certain things is because appreciation also stops from the man.
Yes, then now you find the appreciation is outside there. Men are outside there are looking at you, and your husband at home is not.
How true is that? 0711 046105 is my phone number. You can text 22494. Send us a tweet. Are there things you stopped doing? Are they affecting your relationship? And does it apply to men also? But the moment you've got married, you forgot about all those things. And the other lady called said that, why are you just blaming ladies? We respond to appreciation from men. If they don't appreciate us, we forget certain things. Is it true that we are not doing some things and it's affecting our relationships now?
Nasema when you were dating, I used to call you 20 times a day, si ndio?
Yeah.
Yes.
I used to text you like 100 times, calling you babe and all that, si ndio?
Uh-huh.
Sasa when you get married, do you expect me to be doing the same thing? Sasa nakuita baby, wewe ni baba ya mtu.
Well,
Naanza kukuita baby, ni mtoto nitaita baby ama ni wewe?
Ah.
King'ang'i, hii kila siku nilikuwa nakuuliza umekula.
Yeah. Eh.
Sasa hivi wewe ni baba ya mtu, ni watoto nitauliza wamekula ama ni wewe?
We.
hawezi ongea hivyo Irene Tasi.
Aki ni ukweli, wacha, let's just be honest.
It's good. Unajua ukishapatia mtu mazoea, ukipatia mwanaume mazoea, ni vyema uendelee hadi mwisho.
When sasa zile hakuna kuendelea hadi mwisho because now kuna that party wamekuja. Hao ndio sasa you concentrate on. Sasa mwanaume utashinda umemuuliza, did you have lunch? Did you have dinner?
Pengine hiyo ndio raha yake, utampatia raha moyoni.
Hadi saa ngapi? Wewe uliza King'ang'i.
Yes.
Wewe ni mara ngapi unaulizangwa?
Sijawahi ulizwa hata nilisahau.
Alafu ulikuwa unauliza ile, unajua ile siku ulikuwa unamdate.
Ati be.
Lazima angekuuliza just to check on you kwa sababu unajua unaweza ponyoka anytime.
Eh.
Lakini saa hizi watoto wako, watoto ni watatu, utaponyoka ukienda wapi? Na uko kwa mpango wa kando, unajua uko kwa mpango wa kando. Utapikiwa, you get entitled because of your money. But hutaki huko watoto, hutaki watoto huko.
Eh.
Unajua?
Uh-huh.
So the things we used to do, like even kissing all over watoto wako, there's some things at least hutaki watoto waone.
How often do you kiss your husband?
Not in front of the kids. Aye, you can't do that.
But you do it often.
Sisi si wazungu. You do it often maybe, but not in front of the kids.
Sema tu iliisha.
Mara ngapi? Mara moja.
Wacha niongee tu ukweli, King'ang'i amesema niseme ukweli.
Eh.
King'ang'i.
Eh.
Hiyo kisu niliisha hiyo kwa nyumba. Saa hizi wacha nikuulize Larry.
Eh.
House girl ako kwa nyumba.
Eh.
Watoto wako kwa nyumba.
Eh.
Yaani mtu ameingia tunaonyesha kumkiss. Sasa wataanguka washangae what is happening.
Hapana, ni ile kiss tu, how was your day? Hiyo tu.
No, hiyo labda ni ya huko bedroom lakini not in front of the kids. And it
Na hiyo
Hapa.
does not happen kwa sababu kila mimi nimefika nimechoka.
Eh.
Wewe umefika umechoka. We are not even supposed to be asking how was your day. Hiyo tutaulizana ile weekend saa zile tumeenda out. Si ndio King'ang'i?
We
King'ang'i acha Larry anajifanya hapa mzungu.
vitu ziliisha.
Hizo hata Larry.
Eh.
Wacha kujifanya hizo vitu zinafanyangwa na wazungu.
How was your day, baby?
That's in Africa. Hiyo ni wazungu.
How was your day? How was your day, baby?
Hiyo ni wazungu.
How was your day?
Na acha nikwambie, na ukisikia nikikuuliza how was your day, ni pesa nataka.
Irene, umesema vitu vichenjanga.
Wacha nikwambie, when you see me being nice, The next thing nitakuuliza, na baba, I wanted to do this and this.
Nyaki yao.
Do you have this kind of money?
Ay, ay, ay. I'm your baby tonight. When's the last time you told him things like those? Clearly, Irene Tasi amwambiangi vitu kama hizo. In fact, they don't even talk at all in that house. When's the last time you told your husband, I'm your baby tonight? Eh? Hillary, you say that you're in number 3. Dudes Sako, Matatu ya Dandora. Thank you very much for staying tuned to Classic 105. Makanga, wacha mjadala iendelee, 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 lakini msipigane kwa matatu bure bwana. When is the last time that she held you by like on your elbows, ama your shoulder or your face or your cheeks and told you, I love you. Mwah, baby, I love you. Mwah. And it just said that the things we don't do anymore because we got married. Ni mtoto nitaita baby ama ni wewe? Hello, Classic.
Hi, Larry. How are you?
Fine, thank you. How are you?
Very good. Yeah, I wanted to contribute to your debate today.
Yes.
I feel very sad for that woman who's just called now, saying, once you get married, you're not supposed to like give your husband that much of attention. I need to tell women, your husband is your first child. Before the children came, you were with your husband.
Mm-hmm.
So you continue first child. Show him all the Yes, so continue showing him all the appreciation, because what you give is what you get.
Your husband is your first child.
You appreciate them, little notes here, calling to find out how they are, have you eaten, are you well?
Okay.
He'll do the same to you. And there won't be these fights at home.
Your husband is your first child. Tufunge hiyo maneno hapo. It's Classic 105, station for good times and great. It's taking your final comments. Hello, Classic.
Larry, Captain Kale.
Hi. Yes.
Baba Brenda, good morning.
Hey. Morning.
Wewe unakaaje hapo mwanamke anapiga simu anaongea matope hapo na unakaa tu chini?
Saa ingine unasikiza tu.
Baba Brenda.
Hey.
Hii wanawake mwanamke amekutoka kupiga simu anasema nini?
Hmm?
The other one mwenye anasema sijui mwanamke sijui afai kufanya nini mume wake. That is why we will go out forever. And that is why these ladies must toe the line so that we come back to the houses. Mwanamke ni nani? Mwanamke ni nini?
So for you, there's some things that she stopped doing and that's why unatembea tembea nje.
Unapata mwanamke anavalia singenge ni ng'ombe, t-shirt ya singenge ni ng'ombe, ama anavalia hii tu t-shirt kwa Jubilee ama tunasa, na alafu una expect nikae kwa nyumba. Alafu anasema, umesikia hata anasema ati ananiambia tu baby wakati anataka pesa. Hii wanawake wa Ghana, they say that Kenyan men are not romantic. What kind of nonsense is that? Kenyan men, we are romantic, but the problem is these old ladies of this, hii unaona kwa hii street, they are bad breeds.